Bana wanakuambia ayawi sasa yamekuwa mzee.
Bwana, ni moja kati ya misemo ambayo kimsingi inaleta maana kubwa sana, hususan kwenye hiki ambacho kimeweza kutokea ambacho kwenye mitandao tumeona habari sana zikiwa zinasambaa.
Ndio. Ambacho kinaendelea kwa happen this time around, eh. Ndio.
Kwa hiyo huu msemo unaleta tafsiri halisi kwa sababu sisi wenyewe tumeweza kuthibitisha hilo kupitia taarifa hii tunayokusogezea msikilizaji.
Ndio. Ndio. Pengine labda watu wengi walitegemea kwamba familia labda ya mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, nazungumzia familia ya mzee Masanja KAJALA. Pengine watu walihisi kwamba itaingilia kati kwa upande negative sana na kwa kile ambacho kilitokea. Si unajua kile ambacho kiliweza kuhappen kikimhusu KAJALA, Paula na mahusiano yao pamoja na HARMONIZE. Lakini pengine watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba nguvu ya range, nguvu ya pesa pia inaweza kwenda mbali mpaka kuwagusa mpaka familia wakaweza kuingilia swala hili kati.
Ni kweli kabisa kuhusiana na maoni ya kila mmoja mmoja anaweza kuyatoa.
Ndio.
Kuna nguvu ya pesa, kuna nguvu ya yale magari, lakini pia kuna nguvu tu ya mapenzi ambayo HARMONIZE ameweza kuionyesha.
Ndio. Ndio, ndio.
Japokuwa ni vyote ameweza kuvifanya kwa wakati mmoja na kuonesha yote kwamba pesa anaweza akatumia kumleta, lakini pia kitendo cha kumng'ang'ania na kuendelea kutokukata tamaa inadhihirisha kwamba huyu mtu ana upendo.
Ndio. Lakini kikubwa upendo wa hali ya juu.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wanawake nao wanapenda kufanyiwa ni kuona hivyo.
Hali ya juu ndio. Ndio. Na kuaminishwa kabisa kwamba uko peke yako na vitu fulani kaa hizo, mpaka ameweza kuwekewa bango, ameweza kununuliwa magari, ametumia zawadi tofauti tofauti, ameombwa msamaha mara kadhaa. Pengine hii imeweza kumdhihirishia upendo wa dhati mpaka mama yake mzazi. Kwenye kipande cha video ambacho nimekutana nacho kwenye mitandao ya kijamii, most especially kwenye Snapchat, kinamuonesha pia akiwa anamuomba mwanae, anamuombea msamaha HARMONIZE kwamba mwanangu, hakuna binadamu asiyekosea, msamee alafu muendelee na maisha yenu. Pengine watu, kunayo taarifa ambayo tulichambua siku kadhaa ambayo inahusisha waliweza kuweka wazi wale wanajiita SU, ni kama Shilawadu fulani hivi, kipindi ambacho kinakuwa kinaonyesha Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kwisa.
Ndio.
Walimhoji mwanamke ambaye anadai kwamba anamdai babake KAJALA milioni 10.
KAJALA, ndio.
Pengine labda bibi sasa ameona kwamba ni vizuri tuweze kurudi kwa huyu mkwe mwenye hela, tuone kama tunaweza tukaclear madeni yetu na vitu fulani kama hizo.
Hiki na chenyewe ni kinaweza kuwa sababu tosha.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuishi katika mazingira magumu.
Ndio.
Isitoshe pale ambapo tunakuwa tunaona kabisa kuna fursa inakuja milangoni mwetu, kama ambavyo fursa imeweza kuja kwa kina KAJALA.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mama yake na KAJALA, kitendo cha kuamua kuruka live na kuweza kusema kabisa kwamba au kujaribu kutaka kuwapatanisha wawili hawa, kwanza ni kitendo cha kishujaa sana kama mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana unaweza kuona kwamba ni mtu ambaye anataka amani, anataka watu wawili waweze kurudi kama walivyokuwa mwanzoni.
Ndio.
Lakini pia wasahau kile ambacho waliweza kukipitia pamoja, licha ya kuwa na changamoto nyingi za hapa na pale, lakini bado still bado wanaweza wakakaa chini na wakayamaliza kama ambavyo amewataka kwenye video hiyo.
Ndio, ndio. Ambazo waliweza kukutana nazo. Ndio.
Kwa hiyo jambo alilofanya ni jambo jema
Jambo la heri.
lakini pia swala la madeni, kama sasa mama akipatanisha hiki, manake kile ambacho kilikuwa kikimsumbua mzee wake kinaweza kikakiliwa, kwa sababu sidhani kama HARMONIZE anaweza kuwa tayari kuona mkwe wake au baba mkwe wake akiwa anafuatiliwa na mambo ambayo kimsingi au yako ndani ya uwezo wa HARMONIZE mwenyewe.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu milioni 10 sio kitu kwa HARMONIZE. Kama ameweza kununua magari mawili aina ya Range Rover ambayo yana thamani kubwa zaidi ya hiyo pesa ambayo mzee anadaiwa.
Ndio.
Kwa hiyo HARMONIZE hawezi kushindwa kulipa hiyo pesa ambayo mzee anadaiwa.
Bana, hiki ni kitu kikubwa ambacho pia kimeweza kuwafurahisha maelfu na mamia kwenye mitandao ya kijamii kuona kwamba mpaka familia this time around wamefika hatua sasa wametaka mwanaye aweze kurudi kwenye mahusiano yake ya zamani, iwe kama zamani, mambo yawe shatashata, mambo yawe bambam, mambo yawe jai jai kama ambavyo ilikuwa. Tuendelee kuona yale mapicha picha. Hiki ni kitu kikubwa.
Ndio.
HARMONIZE bwana ameahirisha tamasha lake. Pengine kuna the way ambavyo mahusiano yake na KAJALA ameweza kuaffect hili.
Kama wasemavyo wahariri, si tunaweza kusema wahariri au Waswahili, ni kwamba panapokuwa na kinaingia kitu kingine basi kingine kinapungua au kingine kinaongezeka.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ndo kama hii ambayo imeweza kumtokea HARMONIZE.
Sawa sawa.
Na uhakika kabisa sitaki kuamini kama swala la mapenzi ndio limepelekea kufanya mpaka kuwe na mabadiliko katika show ile ambayo alikuwa ameahidi hapo mwanzo.
Ambayo ilitegemewa ifanyike siku ya tarehe 29 ya Mei 2022.
Yeah. Ndiyo. Na sasa imeweza kubadilishwa mpaka kurushwa na kwenda tarehe 2 mwezi wa 7.
Ndio.
Lakini kwa maelezo yao wanadai ni mambo ambayo kimsingi wanataka kufanya jambo kubwa zaidi, kwa hiyo
Nataka waje na kitu cha tofauti.
waliona wa extend muda ili waweze kujipanga na kuleta kitu kizuri ambacho kila shabiki atatoka na amefurahi.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama lile swala la mapenzi linaweza kuwa chachu au chanzo cha Harmonize kuweza kuahirisha ile show. Ikumbuke pia anazo show nyingi mbalimbali tu kila sehemu, na kama ambavyo
Tunajua kuna show ambayo ameshatangaza Kongo pia.
kama umepita kwenye Instagram page yake ungeweza kuona ratiba ya show zake ni nyingi nyingi nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo sitegemei kuona akiahirisha tena show hizo eti kwa sababu ya mapenzi.
Ndio.
Hii iliyoahirishwa tunaweza kusema ni swala tu ambalo wao walitaka kupanga kwa ajili ya kuja kufanya vizuri zaidi.
Ni mipango ya kibiashara ambayo ni mipango yao ya kibiashara ambayo wanataka waweke vizuri biashara yao, waone the way ambavyo wataweza kushika soko.
Ndio.
Na kikubwa ambacho pia kinazidi kugonga vichwa tofauti tofauti vya habari this time around ni ukiachana na kama ambavyo tumesema kwamba baadhi ya show wameziahirisha Harmonize, na swala la mapenzi huenda sio sababu, ni sababu kubwa ni sababu za kibiashara. Rayvanny Vanny Boy ametangaza show yake Kongo mwezi wa 6, lakini Harmonize pia ni mmoja kati ambao wametangaza show Kongo mwezi wa 6. Pengine tutegemee kuona ushindani katika hizi show zao mbili ambazo zitafanyika Goma. Huyu atakuwa Kinshasa, huyu atakuwa Goma. Tutegemee kuona ushindani kama ambavyo tumekuwa tukiona ushindani hapa ndani mpaka ya Bongo Tanzania.
Ya, kwa tutegemee kuona hicho, na kikubwa ndo watu wanasubiria hicho, ninayo imani hiyo, kwa sababu tumeona Rayvanny ametoka juzi kufanya show Ethiopia.
Ndio. Ilikuwa Ethiopia ambapo alikuwa na Diamond Platnumz, King Zeze Chibudi Chibuden.
Ya, ni moja kati ya show ambayo ilibamba kweli kweli.
Ndio.
Sasa watu wanataka kuja kuona ile nguvu ambayo aliweza kuitumia akiwa Ethiopia.
Ndio.
Je, inaweza kutumika tena huku wakati akiwa Kongo? Na moja kati ya vitu ambavyo vitatumika kutafuta mzani au kubalance kwamba nani anayeweza kuperform vizuri, nani anaweza kujaza watu, ni kipindi hiko ambako wote wawili watakuwa Kongo, kwa sababu tunajua Harmonize pia anayo ratiba hiyo ya kuwa Kongo.
Ndio. Ndio. Watakuwa wako Kongo. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kuona ushindani na hii ndio itatupa picha kwamba kati ya Harmonize na Rayvanny nani anapaswa kuwa mdogo wa mwenzake zaidi.
Ndio. Sawa sawa, tutaweza kujua kwamba ni mtu na baba mkwe wake sasa.
Yeah.
Tutaweza kujua. Moja kati ya kichekesho ambacho nimekutana nacho nikasema leo nitakuja nije nikishare na mtazamaji wetu. Bana, kuna jamaa kaposti kasema niletee picha ya Rayvanny akiwa kifua wazi nikupatie 10,000.
Lakini kimsingi ni kwamba Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa sio mtu wa gym kama ambavyo Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lifestyle yake imekuwa ni tofauti zaidi, na tumekuwa tukiwaona mara nyingi na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ndio watu ambao wamekuwa hata wakiperform wanakuwa wamevua, lakini kwa Rayvanny hatujawahi kuona.
Ndio. Wa kifua wazi. Ndio.
Kwa hiyo yote ni kutokana na mapenzi ya mtu na kile mtu ambacho anaamini.
Ni sawa sawa. Bana, we got no more to say. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello hapo.
Na sign out.